Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare.
Unaniumiza bwana. Mi sitaki tena. Mume wangu unaniumiza, mi sitaki bwana. Ah, mi sitaki. Ya kwako ni ndefu sana, inaniumiza. Unapoingiza tu inaniumiza. Bwana, hebu niache huko.
Mke wangu, vumilia tu, namalizia mara moja. Punguza makelele.
Ah.
Ushakuwa mkubwa, tunaibishana bana, mambo gani hayo? Ah.
Niache bwana huko. Oni damu zinatoka. Unataka kuendelea kuingiza wakati damu zinatoka. Jamani wewe huna hata huruma. Mi sitaki, niache.
Basi vumilia na yeye.
Sitaki. Mimi niache.
Basi unaenda.
Miza.
Acha habari zako bana, rudi huko.
Wewe huoni mpaka damu zinatoka, mbona unakuwa huna huruma wewe?
Basi rudi nimalizie na yeye.
Ah, bwana sitaki, niachie.
Noma, noma, noma.
Bwana sitaki, niachie huko.
Glory. Glory.
Bwana sitaki.
Ah, rudi ndani, mpe mume wako haki yake ya msingi ya ndoa. Eh? Hicho ndicho kilichokuleta hapa. Eh? Mliambiwa mtaachana na wazazi wenu, mtakuwa mwili mmoja. Rudi ndani, mpe haki yake ya ndoa. Eh? Acha kudeka bwana. Rudi, rudi ndani. Sio kila mmoja ajue mnafanya mapenzi. Yaani siku zote ndo nakuja kuona ya mmeo ni ndefu.
Bwana nao niachie.
Eh? Unaumia.
Afu wewe mshenzi mkubwa kweli.
Rudi, rudi ndani.
We mshenzi nini? Ulifikiri tunafanya nini huko? Acha umbea.
Acha kumwigizia mme wako. Hmm? Unaumia wapi? Usimwigizie mme wako. Na mwili lote hili unaumia, unaumia wapi wewe?
Wewe unasemaje?
Alafu sio kila mkiwa mnafanya mapenzi bwana, watu wanasikia huku. Au vipi?
Acha ufala wewe. Nilikuwa namtoa mke wangu mwiba, angalia na sindano yenyewe hii hapa. Wewe macho yamekutoka. Mke wangu kusema tu kidogo sindano yako ndefu na nini na nini. Basi wewe wanafanya mapenzi.
Ha! Yaani kwa akili zake alifikiri tunaondomola.
Eh?
Unalo babu we. Kazi kutegesha masikio kama shankupe. Muangalie kufuatilia mambo ya watu wasio kuhusu. Utakufa kwa umbea kaka. Acha umbea. Na sijai kuona mwanaume ni mbea kiasi hichi.
Kweli kabisa. Kweli.
Nayatoa macho.
Tulia basi, utanichoma bwana. Alafu unajua mimi nilikuwa najua mnafanya mapenzi kwanza inogi. Alafu sikia mshua. Siku nyingine basi wewe unafanya kweli mzee. Yaani hata siku moja tujue kusikia makelele. Kwanza nahisi una kibamia wewe.
Wewe unasemaje?
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare.